Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nataka kuwaletea jinsi ya kupika buns za chocolate. Yani hata scones unaweza kupika kama hivi, tamu sana kama mnavyoziona. Kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza kengele, na kama ni mwenyeji naomba uweke notification ili uwe wa kwanza kuangalia video zangu. Na mahitaji ya pishi hili inatakiwa uwe na maji ya uvuguvugu. Vipimo sijaweka kwa sababu nimepika buns 5, na kama utatumia nyingi hakikisha umeweka vipimo sahihi. Weka hamira kijiko kimoja, koroga vizuri, kisha weka sukari vijiko 3 ama vile unavyopenda, alafu endelea kukoroga na uweke ule mchanganyiko wako pembeni kama dakika 2. Baada ya hapo utachukua unga, huu ni unga kikombe kimoja, na utaweka maziwa ya unga vijiko 2, na baada ya hapo utakoroga vizuri kuchanganya unga na maziwa mpaka vichanganyike. Na baada ya kuchanganyika kama hivyo, utachukua ule mchanganyiko wako na utaumix na unga, na baada ya hapo utaanza kukanda. Kanda mpaka unga wako usiwe mlaini sana wala usiwe mgumu, uwe wa kawaida. Ukisha kanda kama hivyo, utachukua mafuta na utaweka na utaendelea kukanda. Kanda unga wako kama dakika 20, na ukiwa kama hivyo utafunika na utaliacha lisali moja. Na baada ya lisali moja, mimi niliweka kwenye friji kama dakika 5, ndio maana mnaona haujapanda, ili uendelee kuchambuka. Utaukanda na utauacha kama dakika 10 ili urudi katika hamira, irudi katika hali yake. Na lengo la kufanya hivyo kuweka kwenye hamira, kama mnavyoona ninakata, buns zangu zitatoka soft sana na zimechambuka. Kwa hiyo sikuweka hiyo video, niliweka kwenye friji kama dakika 5, na nitakata madonge yangu kama mnavyoona, na nitaweka hizo ndo chocolate zangu nimezikata. Kwa hiyo utaendelea kutengeneza madonge na utafanya hivyo, na hapo kati ndipo utapoanza kuweka hizo chocolate. Nimetumia za compound, unaweza tumia yoyote. Kama una Nutella unaweka vile vile ilivyoyeyushwa, sio lazima hiyo chocolate kavu. Utazungusha hivyo chini mpaka kule chini kuzibe, ili tupate shape halisi na chocolate yako isije kumwagika. Baada ya hapo, kama mnavyoona unga wangu umeanza kurudi katika uhalisia. Utaendelea hivyo mpaka umalize madonge yako yote. Utazungusha na utafunga mpaka uweze kumaliza. Baada ya hapo utafanya hivyo mpaka umalize buns zako zote. Na hizi pia unaweza fanya kama skonzi, yani kitu chochote, mkate, yani ni rahisi sana. Na baada ya kufanya hivyo na kumaliza, utachukua buns zako na utabeki dakika 20 kwenye moto wa 150. Kama mnavyoona buns zangu ziko tayari na ni laini sana kama mnavyoziona na zinapendeza. Na lengo la kuweka kwenye friji, kama mnavyoona unga wangu ni mkavu sana na ni mlaini, na ndicho nilichotaka ili niweze kupata chocolate. Basi hilo ndio lilikuwa pishi letu la leo.